Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media au Upashanaji Habari, kumbuka upo nami Uncle Tompanji ambaye ninakuletea mfululizo wa makala fupi za mchakato wa utakatifu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama utakumbuka, tunaendelea kukupa ama kukushirikisha yale ambayo yamezungumzwa na wale ambao wanapendelea mchakato uendelee na hoja zao ambazo wamezitoa, hoja kadha wa kadha, ikiwemo hoja ya uaminifu wake kwa Kanisa Katoliki na utamaduni na sheria zake tangu alipobatizwa huko parokia ya Nyegina, Musoma, Mara mwaka 1942 mpaka kifo chake mwaka 1999. Hoja ya pili ni uadilifu wake hasa kuhusu matumizi ya mali ya umma katika uongozi wake wote wa muda mrefu. Na hoja ya tatu ni unyenyekevu wake na moyo wake wa huruma na kujali watu wanyonge ambao ulikuwa chimbuko la siasa yake ya ujamaa, wakati ambapo viongozi wenzake wengi walikuwa wakitumia nyadhifa zao kujinufaisha wao binafsi pamoja na familia na jamaa zao. Na tutakwenda kuangalia hoja ya nne, lakini nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili kuwapa nafasi wengine waweze kujua mengi kuhusiana na mchakato huu wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mtumishi wa Mungu kuelekea mchakato wa mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Na kwa ujumla umuhimu wa kusubscribe kama ambavyo nimekuwa nikiendelea kukumbusha kueleza umuhimu wake ni kwamba unapata nafasi ya kupata taarifa moja kwa moja kupitia notification. Kuna kamlio ama pengine ujumbe wa kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya imewekwa kupitia Upashanaji Habari, basi unapata fursa ya kuingia moja kwa moja kuliko ile unapotafuta wewe mwenyewe kwamba leo ngoja niangalie Upashanaji Habari kumewekwa taarifa gani mpya. Na kama ambavyo nikikumbusha pia kwamba katika hatua za muumini Mkatoliki kuelekea katika utakatifu inaanzia hatua ya mtukuka au mtukufu, venerable, na baadaye inafuatia mwenye heri, blessed, na hatimaye mtakatifu, yani saint. Na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amepitia katika hatua ya mtumishi wa Mungu, na ambayo tunasema ni kama hatua ya kwanza kwa muumini Mkatoliki kuelekea mtukuka au mtukufu au mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Basi kwa ujumla niendelee kukushirikisha umuhimu wa kusubscribe. Na unapo subscribe kama ambavyo nimekujuza, unapata taarifa moja kwa moja. Na tuangalie hoja ya nne ambayo kundi lile linalopendelea mchakato wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutangazwa kuwa mtakatifu. Hoja yao ya nne ni utayari wake wa kukubali hadharani mapungufu yake na makosa aliyoyatenda kama kiongozi na kuomba msamaha. Hizi ni baadhi ya sababu zilizofanya jopo au baraza la mchakato ama michakato ya watakatifu huko Roma kuharakisha kabisa pendekezo la kumteua kuwa mtumishi wa Mungu miezi michache tu baada ya ombi la Baba Askofu Samba marehemu kuwasilishwa mwaka 2005. Kundi hili linahoja na linashauri pia kwamba mapungufu yanayosemwa juu ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayana budi kuangaliwa na kufanyiwa tathmini katika muktadha au mazingira husika ya nyakati zake, na kwa kuzingatia dhamira na malengo halisi ya Nyerere mwenyewe na kadri ya maelezo yake binafsi. Lakini pia tunaweza kuangalia tu katika hali ya kawaida, hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu, sote tuna mapungufu. Kwa hiyo chini ya jua hakuna binadamu aliye mkamilifu. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mapungufu mawili matatu yanakuwepo kama binadamu na kama binadamu yeyote yule, lakini tuangalie, tunaona kabisa namna ambavyo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa linavyomkumbuka na dunia kwa ujumla, Afrika usiseme. Kwa hiyo basi ni fursa pekee ya kuweza kubariki na kukubali mchakato uweze kuendelea na kuendelea kuombea ili yaweze kutimia, na kama ambavyo tumekuwa tukipewa taarifa ama ujumbe na kujuzwa na viongozi wetu wa kanisa kuhusu umuhimu wa kuendelea kusali, kufunga na kuomba ili Mwenyezi Mungu aweze kuonesha miujiza kupitia mtumishi wa Mungu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hatimaye kuonekana huko kwa miujiza basi iwe ishara ya kuweza kutangazwa kwa mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Sina la ziada, nikushukuru wewe mtazamaji na msomaji kwa kuendelea kushiriki nasi kupitia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na makala hii ya mchakato wa utakatifu wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unakujia kila siku ya Jumatano. Hivyo kumradhi endapo utaweza kutokea sababu ambazo zitaweza kusababisha pengine tukapita siku moja ama tukaanza kurusha siku moja kabla ya siku hiyo. Lakini zaidi tumepanga makala hii itakuwa inakujia kila siku ya Jumatano. Asante na kwaheri.